Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man walah. Leo hii tunapenda kueleza ndoto za aina nane. Ukiota moja ya ndoto hizi, basi jielewe kwamba uko katika mrorongo wa kufungukiwa mambo yako, na kama hujaota ndoto hizi kati ya hizi ambazo tunazozitaja, basi yapaswa uonane na mashekhe wakufanyie jambo ili mradi ufunguke, utakuwa umefungika. Ndoto hizi ni miongoni mwa dalili ya kwamba umefungika ama haujafungika. Kuna ndoto ya kwanza ambayo imepitiwa na wakubwa. Kama mtu ataota maji, anaoga maji, anakunywa maji masafi baridi, yuko katika sehemu maji mengi yanapita, basi huyu mtu ajibashirie kwamba kuna kheri na baraka na riski kufunguka kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Kama umeota ndoto hiyo, basi utakuta baraka inakuja kwa haraka zaidi. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, kama ukiota ndege aidha amekutulia ndani ya kichwa, lakini ndege huyo asiwe kunguru ama mwewe, awe ni ndege ambaye wale waliozungumza kama ni hudi hudi ama njiwa. Lakini tafsiri ya njiwa ndio imekuja sana. Kama mtu umeota njiwa, unalisha njiwa, unatambaliwa na njiwa, unavuta njiwa, unawapa mtama, hii ndoto hii ni ya baraka na salama katika maisha yako, ni ufunguzi wa majambo. Jambo la ndoto ya tatu, ukiota unakula tende ama asali, unalamba asali, basi ujue hiyo ni bishara kwamba mwili umefunguka, mwili uko vizuri, mwili unaleta energy yake, power yake ya asili katika mwili. Kwa hiyo hiyo ni swala la tatu. Ukiota unakula asali ama unakula tende. Yaani ukiona umeota unavaa mavazi meupe, ujue hiyo ni ishara ya mambo kuwa mazuri, baraka na neema na futuhati mbalimbali utazipata kutokana na hiyo ndoto yako. Na ndoto ya tano, kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, man raani fil manami faqad raani. Kitendo cha kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tayari ushapata jilbu, tayari umeshapata fathu, tayari umeshapata baraka. Kitendo cha kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto. Na ndoto hii haina uongo. Kwa nini? Shetani hawezi kujimithilisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndoto ya sita ni kuota una mali nyingi sana, umeingia katika mgodi, umefanya nini, umeingia katika, umekumbatia mahela. Ndoto hii si kana kwamba unakuwa na hela, utakuwa una jilbu inakujia, una baraka, una futuhati, una nafakati zinafunguka katika mwili wako. Kwa maana unapoona hivyo, tutaelekeza baada ya kuota ndoto, miongoni mwa ndoto hizi ufanye nini, tutakuelekeza inshallah. Na ya saba ni kuona majambo mbalimbali ambayo yanayopatikana katika ndoto hizi. Vile vile ukiota upinde ule wa mvua alkaus wenye rangi mbalimbali, ukaota, ile ni ishara kwamba ni ishara nzuri sana ya Mambo kufungukiwa kwa juu ya mambo yako. Na la mwisho, ukiota huku katika sehemu ambayo dhayik, sehemu nyembamba, lakini unajitahidi kutoka na ukatoka, basi inaonyesha baada ya dhiki faraja. Hapo unaweza ukatoka kwenye dhiki, basi Mungu anakuonyesha kuelekea kwenye faraja. Inshallah, kwa taawili zaidi, kila ndoto moja kuna dua yake. Ukiota ndoto hiyo, basi kuna dua yake. Inshallah tu follow kupitia chaneli yetu hii ya The Mu-Umin Online TV. Basi inshallah kama kuna ziada tutafute upate taawili ya ndoto mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tupate pale kwenye 0752 23 18 45. Inshallah, akhikum Sheikh Rashid Sadi Kiburo inshallah.